إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah kwa mapenzi yake alituruzuku watoto kuwa ni zawadi na akawafanya ni pambo kubwa sana la maisha ya dunia. Ni zawadi kubwa haina mfano. Allah akatuambia katika Suratul Kahfi aya ya 46, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, almalu walbanun zinatul hayati dunya. Akasema Allah, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Lakini Allah akatoa uzindushi na uangalizi mbele yake, akasema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na yale mema ambayo yatabaki mbele ya Bwana wako, tukawa tumeyapeleka yakabakia mbele ya Bwana wetu, yale mema yale, akatwambia hayo ni bora kwa malipo, yatapata malipo bora, na ni bora sana kwa kutegemewa. Kama kuna kitu cha kutegemea, kile ulichotanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake mali na watoto ni zina, pambo. Lakini je, wakiachwa kama walivyo na mali kama ilivyo, ikitupeleka tunavyotaka wenyewe, itakuwa ni kama yale ambayo yatabakia mbele ya Allah? Hapana, kilichobaki mbele ya Allah chema itakuwa ni bora kwa malipo na ni bora kwa kutegemewa. Kitegemeo hicho Allah subhanahu wa ta'ala pia akatuzindua tena akisema katika surati Shura aya 49 mpaka 50, lillahi mulku samawati wal ard, mamlaka ya mbingu na ardhi ni yake yeye Allah yote. Yakhluqu ma yasha, Allah anaumba anachotaka anavyotaka. Yahabu liman yashau inathan, Allah hutoa zawadi akampa mtu zawadi, akatoa zawadi ya kumpa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na akatoa zawadi akampa zawadi mtu watoto wa kiume. Zawadi tu, si ujanja wa mtu.
Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au Allah humpa mwingine, huwapa wengine, akawapa zawadi ya kuwachanganyia watoto wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, Allah humfanya na mwingine anayetaka kumfanya awe si mzazi, hazai kabisa. Innahu alimun qadir, kwa hakika Allah ni mjuzi sana, anajua anachokifanya, ni mwenye uwezo sana, anafanya analotaka. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, napenda tuzinduane kwamba ili neema hizi tunazopewa za mali na watoto ziwe ni zenye kuwa mbele ya Allah za kudumu, ni lazima tuziandae. Bila ya maandalizi havitokuwa vizuri, na tusipofuata mwongozo wa Allah kwenye maandalizi, tutakuwa tumefuata matamanio ya nafsi zetu. Na mtu akifuata matamanio ya nafsi yake, msikilize Allah anavyosema, waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani atakayekuwa amepotea sana kuliko aliyefuata matamanio ya nafsi yake bila ya mwongozo wa Allah. Watoto wetu hawa tukiwaandaa vizuri, tunatakiwa tuwaandae wawe nao ni sadaqatun jaria, waingie kwenda kufanya hivyo, wawe ni katika wale ambao itakuwa ni dua inayopokewa mbele ya Allah, haikatiki. Tusipowaandaa haitokuwa vitu vya namna hiyo. Nayo maandalizi ni kama alivyoagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituambia hivi: idha mata ibnu adam inqataa amaluhu, mwanadamu anapokufa matendo yake yanakuwa yamekatika, anayoweza kufanya mwenyewe basi hawezi tena. Illa min thalath, ila kwenye sehemu tatu bado ni matendo yake hayajakatika. Sehemu tatu: sadaqatin jariya, sadaka aliyoitoa ikawa bado ni endelevu, inafanya kazi hata kama amekufa, ni kazi yake bado inaendelea. Au ilmin yuntafau bihi, au elimu aliyoiacha ikawa bado inanufaisha watu. Amekwisha kufa, bado ni elimu yake inafanya kazi, kazi yake bado inaendelea. Au waladin salihin yad'u lahu, au akaacha mtoto mwema, akawa mtoto huyu anawakumbuka wazazi na kuwa anamwombea dua mzazi wake. Sasa mtoto sharti awe mwema, bila ya kumwandaa atakuwaje mwema? Ndio ujumbe wangu niliokuja nao huu, bila ya kumwandaa atakuwaje mwema? Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, katika zama tunazopitia, watoto wetu wengi wana kipindi wanachopitia ni kigumu sana, tumeghafilika nacho, tumewaachia. Kipindi wanachopitia watoto wetu kikifika miaka 13 hivi mpaka 20 ni kipindi kigumu mno kwao, kwa sababu ni kipindi cha mabadiliko kutoka utoto kuingia kwenye kukomaa. Wana mabadiliko mengi ya kiakili, ya kimwili, mawazo, anavyojiona, hormones zake zinavyokuwa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa aina nyingine, mara moja anakuwa kigeugeu, hajitambui, uoga wa mambo fulani yanayompitia, yale mageuko yale yanayokuja haraka haraka yale yanamtiatia woga, awe mtoto wa kiume au wa kike. Kuna matamanio yanayokuja ya ghafla ya kiajabu ajabu yasiyoeleweka, pengine hata hakuwahi kuyaona mfano wake nyumbani, lakini yanamjia pengine kwa mazingira anayoishi. Kwa hiyo, kwa bahati mbaya, mageuzi haya yanayowapata, kuna kundi la watoto maskini majumbani mwao linakuwa limetupwa kabisa, Pengine mlezi ni mama peke yake, baba eti kasafiri mbali kwenda kumtafutia maisha, mama naye katingwa na mengi kiasi kwamba anaona abakie huko huko shule tu, huko huko tu, hata nyumbani asiwahi kurudi mapema, huko huko tu. Tunasema haya tulipokuwa tukitetea watoto wetu wasibaki muda mrefu, tuwapate majumbani. Wako wazazi wengine wakasema, akija nyumbani ana usumbufu mwingi, alafu hatumjui hata alipokwenda kucheza na nini, wabakie tu shule tu mpaka. Fikra hizo pia zikawa zipo kwa baadhi ya wazazi, manake wanatamani awe yuko mbali tu na yeye, mlezi sijui ni nani huko. Kwa hiyo liko kundi linapitia kipindi hiki, na watoto hawa wanapofikia miaka 13, angalia kwa umri tulionao siku hizi, haraka inayokwenda spidi, wanaanza shule mapema hawa, wanakuwa wameshaanza form 1 tayari hao, wako sekondari hao. Sasa wanapofika sekondari wameingia kwenye mageuzi mengine ya maisha, wanakutana na wenzao waliokwisha kuwa sekondari juu zaidi ya yeye. Kwa hiyo kama hakuna ukaribu, ameachwa moja kwa moja, anapata shida sana, naye ametelekezwa, hana wa kumweleza zile shida zake, ila ni watu wa rika lake. Wengine huwa hawakutupwa kabisa, lakini wazazi ni wazazi wale wanaotoa amri tu na adhabu bila ya kumuuliza ana shida gani. Anapokosea kivyake vyake tu, basi anaadhibu tu, hajui ni kwa nini amekosea hivi. Kuna na wengine kwa bahati mbaya wanajaribu kuuliza, lakini kabla hajajieleza vizuri anamkatisha katisha. Unajua ni kwa nini wanamkatisha? Kwa sababu anachokizungumza kinaonekana kama cha kipuuzi puuzi, yale mageuzi yake yanampelekea anasema kitu kinaonekana cha kipuuzi, lakini yeye anajiamini amesema kitu sahihi. Anavyojiamini yeye, anaona mimi nimekuwa, kwa nini nisiseme hivi? Mzazi anamuona ameongea cha upuuzi, anamkatisha katisha. Sasa anaona nimueleze nani shida zangu? Basi mimi sielezi kitu. Anabaki mkimya tu, ananuna nuna, akinuna anaonekana ndio mpuuzi kabisa, anaachwa. Shuleni mzazi mlezi wa shule naye anamuona hivyo hivyo baadhi ya walezi wengine, akija nyumbani hana watu. Kwa hiyo huyu anapitia mazingira magumu sana yale ya makuzi yake. Na tuangalie hali iliyotokea kwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hawakupitia vijana namna hiyo? Je, Mtume aliwachukuliaje vijana wa namna hii? Kuna tukio moja lilitokea kubwa sana. Kijana wa umri kama huu tunaosema, matamanio yamemshika, akaona lazima nieleze, nina haki ya kujieleza. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mimi niruhusu niweze kuzini, nipe ruhusa ya kuzini. Angalia watu walivyogawanyika. Mtume ana mtazamo na maswahaba wakawa na mtazamo. Mtazamo wa maswahaba ikawa, mambo gani? Mungu mna nini? Nyamaza, acha. Wameshamuona mpuuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona mpuuzi, alimuona huyu anazungumza kitu kilichomo ndani yake na anajiona ana haki ya kuongea, anataka aruhusiwe. Kuna kitu kinamsumbua alafu apate ruhusa. Kwa nini? Mtume akasema msogezeni, msogezeni aje hapa. Akasogezwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkalisha pale, akakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa nafasi ya kujieleza, iwe anajieleza naye Mtume anamjibu kwa utaratibu. Akamwambia, atuhibbuhu li ummik, huo uzinifu kama tungekuwa tumemruhusu mtu mwingine azini kwa mama yako, wewe ungependa? Akaona aruhusiwe mtu azini na mama yangu. Akasema, la wallahi ya Rasulullah, ja'alani Allahu fidak, Mungu anifanye fidia mimi ya kukutetea wewe ya Rasulullah, siruhusu mimi, nisingemwachia mtu, nisingekubali hilo, nisingependa. Ya salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala nnasu yuhibbunahu li ummahatihim, hata watu pia wasingependa Huo uzinifu uwe umeruhusiwa wewe ukazini kwa mama zao, wasingependa vile vile. Kijana akaona kweli imeingia akilini. Akamwambia tena, ungependa hiyo uzinifu iwe ameruhusiwa mtu kuzini, wewe una binti alafu aruhusiwe mtu azini kwa binti yako, ungependa? Pia akamwambia Mtume, nisingependa ikawa hivyo ya Rasulullah, nisingependa kabisa. Mtume hakumwacha, akamwambia tena, je, akamwambia hata watu wengine pia wasingependa uruhusiwe wewe kuzini ukazini na mabinti zao. Watu wengine nao wasingependa hivyo, maanake tutakupa wewe ruhusa ukazini, utazini na nani? Na mabinti wa watu. Watu pia wasingependa. Bado akamwambia, ungependa tumruhusu mtu awe amezini na dada yako? Ya Rasulullah, nisingependa hata hivyo. Akamwambia hata watu wengine pia wasingependa tuwe tumekupa ruhusa wewe kuzini, utazini na dada za watu, wasingependa hivyo hivyo. Akamwambia ungependa tumpe mtu ruhusa, kwa mfano azini na shangazi yako au na mama yako mkubwa, mama yako mdogo kwanza? Akasema ya Rasulullah, nisingependa hivyo. Akamwambia na watu pia wasingependa uwe wewe umepewa ruhusa ukazini na shangazi zao. Akamwambia na hilo mama zao wadogo na mama zao wakubwa. Akammalizia na hilo la shangazi, ungependa kwamba wewe mtu aruhusiwe azini na shangazi yako? Ya Rasulullah, nisingependa hata hilo. Mwenyewe pengine shangazi yake si ajabu anampenda kama nini, alafu aruhusiwe mtu akazini na shangazi yake? Hapana ya Rasulullah. Akamwambia hata watu nao wasingependa iwe wewe umepewa ruksa ukazini na shangazi zao, wasingependa. Ikawa yule kijana amepoa, amepata somo kubwa sana, lakini mwanzo alijiona ana haki, ana vitu vinamsumbua. Sasa hebu fikiri katika hali zile mbili, ya Mtume kumpa mtoto kijana yule nafasi ya kujieleza na kumkinaisha, na ilivyokuwa maswahaba wamesema ondoka, unazungumza vitu gani? Si ndio mazingira hayo hayo yanawapata vijana wetu kwa leo, wanakuwa na vitu nao vinawasumbua. Kijana anaweza kujiona anataka kuvaa cheni, amekuwa na wenzake wanavaa hereni na cheni na nini, anakuja jinga mkubwa, nini unavaa? Anasema nimependa. Yeye akili yake inamwambia nimependa. Humpi nafasi ya kujieleza hicho anachopenda, na wewe ukamfahamisha ubaya wa hicho. Matokeo yake ni kwamba akiona atapewa amri kali na watu hawamsikilizi, anachokifanya ni kukimbia asionekane kwako. Makosa yote yale atayafanya, lakini usimuone wewe basi. Kwa hiyo mwisho wake wanapeleka fikra zao kwa watu wa rika lao, wanajilalamisha kule, mimi nyumbani kwetu hawanisikilizi, hata walimu siku hizi mimi wananichukia chukia tu. Basi yuko peke yake peke yake, mazingira yanamchukua vibaya, akili inaharibika, mwisho anaingia kwenye makundi yasiyoeleweka. Ndugu zangu, wanahitaji ukaribu wetu watu wa rika hili, ukaribu mkubwa sana. Mageuzi haya yanataka ukaribu sana. Nadhani hii mmepata kusikia baadhi ya nyakati shule fulani watoto wa kike wanaanguka anguka, wanalia lia tu, wanalia. Wakati mwingine sio wanasema kuna mashetani, wakati mwingine sio mashetani, binti tu kuna vitu vimemtokea tokea, hana mwenzio kumwambia, anapata shida, watu wamemtelekeza, anajiona alielie tu, analia tu, mara nyingi hataki watu, hataki chochote. Lakini kama akipata mtu wa karibu akazungumza naye, ili amtatiza akalieleza, anakuwa mara mzima tu. Hayo tunayapata, tunayasikia. Ndugu zangu, tuwe makini, hawa vijana wanahitaji ukaribu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumweleza yale, alimshika kifua chake na kumwombea dua, akasema Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. E Allah, msamehe dhambi zake huyu na umsafishe moyo wake na umlinde sehemu zake za siri asifanye maasi. Kijana huyu akawa mtu mmoja mzuri katika jamii. Hawa vijana wetu tunawataka wawe wazuri katika jamii, waende madrasa wasomeshwe, wakae na sisi watu wakubwa tuwape elimu, wapate hekima za watu.
Lakini tukiwaacha namna hii watatukimbia. Wakitukimbia, alafu matokeo yake watakwenda kwa nani? Watafundishwa na dunia. Allah atupe mwongozo na atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqurani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatufundisha kwa vitendo jinsi alivyoamiliana na umri huu unaoanza kubadilika. Alikuwa hatupi fursa kila anayoipata. Tumerekodiwa fursa moja, Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, bado kijana mdogo, Mtume amepata fursa ya kuwa naye karibu, anamwambia ihfadhillah, anamwanza kwa utaratibu, ya ghulam, kijana, bwana mdogo, ihfadhillah, chunga, mchunge Allah mipaka yake, yahfadhka, Allah atakuchunga na wewe. Linda sana mipaka ya Mungu, Mungu na wewe atakulinda sana. Tauhidi kabisa anaingiza ndani ya kichwa chake, bado mdogo. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, mchunge sana Allah, utamkuta yuko mbele yako. Kila ukichunga mipaka yake utamwona Allah yuko karibu na wewe. Hadithi ni ndefu, lakini angalia hiyo fursa Mtume alivyoitumia. Kwa nini tusipate fursa kama hizi kwa vijana wa umri huu? Ukapata wakati ukakaa naye ukamwambia jambo la kumwogopa Allah kwa utaratibu, akajenga urafiki na wewe. Kingine tunamuona Yusuf alayhi salam alipoota ndoto ilipomtatanisha, alimkimbilia nani kwenda kumweleza? Alimkimbilia baba yake. Baba amekuwa mtu mzima kweli kweli, Yusuf ni bado mdogo mdogo kweli kweli, lakini akaona ndoto hii nikamweleze baba. Kwa nini hakwenda kuzungumza na kaka zake? Baba alikuwa ana ukaribu na wale watoto, ukaribu wake anaongea nao vitu vingi, mpaka naye akaona langu hili nimwambie baba. Picha hiyo tunayoipata ni somo kwamba kwa kiasi tutakavyokuwa nao karibu hawa watoto hawa, ndivyo kiasi watakavyotueleza yanayowasibu. Jingine tunampata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia Anas bin Malik alipelekwa kwake amhudumie Mtume akiwa bado mdogo, kijana mdogo wa mageuzi hayo ya miaka 13. Akakaa naye kwa kipindi. Anas bin Malik anasema nilimhudumia Mtume miaka 10, Mtume hakuwahi kuniambia hata nini, kwa nini, uf uf, manake ni tamko la kumkemea mtu, acha, nini. Hakuwahi kumwambia namna hiyo. Je, utaniambia hivi miaka 10 huyu kijana alikuwa hakosei kitu? Lazima atakuwa anakosea, lakini akikosea Mtume atakuwa nao namna ya kumwambia. Badala ya kumwambia atamwambia hii fanya hivi, hili linatakiwa hivi. Anasema wala hakuwahi kuniambia kwa jambo fulani nililolifanya, kuniambia kwa nini umefanya hivi. Mtume hakuwahi kuniambia kwa nini umefanya hivi. Maana yake ni kwamba Mtume alikuwa anajua namna ya kuamiliana naye. Akiona kitu hiki amekifanya sivyo, atamwambia ungekifanya hivi ingekuwa kizuri zaidi. Tunaona ukikifanya namna hii kingekuwa bora, sio kwa nini umefanya hivi, ungefanya hivi ingekuwa bora zaidi. Tujue namna ya kuamiliana nao, wasijisikie kwamba wao kila sana wamekosea tu, wamekosea, lawama tu, lawama. Mwongozo ndio unaotakiwa, sio lawama. Tukiwa namna hiyo, hawa vijana watatujia, Watatueleza yanayoyasibu. Lakini tukiwa ni lawama na kuadhibu, kutoa adhabu, watatukimbia. Wakitukimbia tumepata hasara, hatutopata wa kumweka awe ni sadaqatin jaria, awe ni elimu yenye manufaa, awe ni mzuri wa kuja kutusaidia kutuombea dua baada ya sisi kufa. Ndugu zangu, hebu tuwe namna hiyo ili tufaidike na hazina hii ambayo Allah ametupa zawadi. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salati yarhamukumullah.